Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii. Habari rafiki zangu. Leo tunaangalia makombora 10 bora ya Kirusi. Ukipenda jeshi na teknolojia, basi kaa na mimi hadi mwisho. 400 Triumph. Hili ni kombora la ulinzi wa anga lenye upeo wa kilomita 400. Linaweza kulenga ndege, makombora ya cruise na hata makombora ya balistiki. Ni moja ya mifumo bora ya ulinzi duniani. Kisha tuna Onyx. Kombora hili la majini linaweza kufyatuliwa kutoka meli, manowari na hata ardhini. Lina kasi ya juu na linaweza kuharibu meli za adui ndani ya sekunde. Narrator's tone becomes more. Ingawa huu ni mwanzo tu, tunafika kwenye Iskander M. Hili ni kombora la balistiki lenye uwezo wa kusafiri zaidi ya kilomita 500. Ni maarufu kwa usahihi wake na uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia. Sasa twende kwa Bastion P. Ni mfumo wa pwani unaotumia makombora ya Onyx. Upeo wake wa kilomita 600 unafanya iwe vigumu kwa adui kuvuka mpaka wa bahari. Tuendelee na Caliber. Haya ni makombora ya cruise yenye uwezo wa kuvurumishwa kutoka ardhini, hewani au baharini. Yanaweza kufikia malengo kwa umbali wa kilomita 400. Ni silaha yenye nguvu ya kimkakati. Sasa usikose kubofya like na kusubscribe ili uendelee kupata habari zaidi kama hizi. Tunaendelea na RS-24 Yars. Kombora hili la Intercontinental linaweza kubeba vichwa vya nyuklia 4 hadi 6. Ni sehemu muhimu ya mfumo wa ulinzi wa Kirusi. Sasa tuna KH-101. Hili ni kombora la cruise linaloweza kufyatuliwa kutoka ndege za kivita. Lina uwezo wa kufikia malengo kwa umbali wa kilomita 300. Ni silaha ya siri na hatari. Twende kwa Kinzhal. Kombora hili la hypersonic linaweza kufikia kasi ya Mach 10.
Ya uona.
Linaweza kulenga meli, ndege na hata malengo ardhini.
Sana.
Hakuna ulinzi unaweza kuzuia kasi yake. Narrator's voice highlights the import Viki. Hili ni kombora la pwani la anti-ship lenye uwezo wa kusafiri kwa kasi ya Mach 2. Upeo wake wa kilomita 250 unafanya iwe changamoto kwa meli za adui. Mwisho kabisa, tuna R-36M2 Voevoda. Hili ni kombora la Intercontinental lenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia hadi 10. Ni moja ya makombora yenye nguvu zaidi duniani. Asante kwa kutazama. Kwa habari zaidi, usisahau kusubscribe na kubofya kengele. Tuonane katika video ijayo.